Kuhofu.
Fear.
Kuanzia leo usihofu.
From today, do not fear.
Amen.
Mwambie jirani yako, hata kama umepoteza mambo mengi, kuanzia leo usihofu.
Even when you lose a lot of things, do
Amen.
Hata kama mengi yameharibika, acha kuhofu.
not fear. Even when a lot of things are destroyed, do not fear.
Hata imekwisha kuwa, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yameshapita, tazama yamekuwa mapya.
It is already done. When somebody is in Christ, it's a new creation. The old is past. Behold, things are made new.
Mambo mapya, kiuchumi upya, kimafanikio upya, kiafya.
New things. Any economy new. Any prosperity new. Do not fear.
Usiogope. Wengi unachelewa kwa sababu unawaza umepoteza miaka mingi.
Most of you, you delay because you think you've lost a lot of years.
Unawaza umechelewa.
You delay.
Unawaza watu wamekuwahi.
Think people are ahead of you.
Unawaza kuna watu hao walikuwa nyuma sasa wamenitangulia.
You think people were behind and now they are ahead.
Ndicho kinazidi kukumaliza.
That is keep on destroying you.
Ni moyo unakudanganya.
It's the heart. It's lying you.
Lakini Yesu akiwa karibu, haujachelewa bado.
But Jesus, when he's near, you are not late yet.
Haujachelewa bado.
You are not late yet.
Hata kama kuna mambo yaliharibika, Yesu akishakuwa karibu, hayajaharibika.
Even if there are things that are destroyed, when Jesus is near, they are not destroyed.
Yairo anaambiwa mwanao amekufa, umechelewa.
Jairus was told, your child is dead. You are late.
Ungemchukua Yesu mapema, umeshachelewa.
You could have took Jesus early. You are late.
Yesu moyoni ametulia.
And Jesus in his heart was calm and told Jairus, do not fear.
Kaambia Yairo, usiogope, binti yako atapona.
Your daughter will be healed.
Do not worry.
Usiogope.
Usiogope, binti yako atapona.
Do not fear. Your child will be healed.
Amini tu.
Just believe.
Neno amini tu maana yake usiruhusu swali, usiruhusu picha nyingine.
The word just believe means do not allow a question. Do not allow another image.
Shika neno, amini neno, liamini neno.
Hold the word and believe in the word. Believe the word.
Usiruhusu moyo wako usafishe picha isiyo sahihi.
Do not allow your heart to develop image that is not right.
Chochote kinachokutokea duniani ni moyo wako unaamua.
Anything that comes to you in this world is your heart make decisions.
Hata anayekuloga.
Even the one which is you.
Ndio maana wachawi wengine wanapotaka kumaliza kirahisi, wanatuma mtu kukupa taarifa.
That's why other witches, when they want to finish you easily, they send a person to come and give you information.
Wanahakikisha taarifa inakufikia kwamba fulani amelala kwa mganga leo, anakumaliza, ili wewe utengeneze picha moyoni, ile picha imruhusu kufanya kitu.
They make sure the information comes to you. That is it the witch doctor is finishing you. For you to develop an image in your heart, and that image to allow that person to do something.
Unanielewa?
Do you understand?
Wakati mwingine hata anayekupa taarifa
Sometimes even the one who gives you a report,
anatoa taarifa kwa sababu maalum
he gives you a report for a specific matter for to distract you.
ili kukuharibia. Uhitaji kujua nani anakuloga.
You don't need to know who is witching you.
Uhitaji kujua nani ametumwa kukuloga.
You don't need to know who have sent you.
Unahitaji kujua moyo wako uko kwa Bwana.
You need to know that your heart is of the Lord.
Unahitaji kumtafakari Bwana.
You need to meditate for the Lord.
Acha kutafakari wanaokuloga, tafakari Bwana.
Stop meditating people who are witching you. Meditate the Lord.
Right now is our time to arise and shine.